Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Wengi wetu tulikuwa tunajiuliza Naseeb Junior Bongo kaja na nani he? Kwa sababu Tanasha Donna hajaweza kuonekana sehemu yoyote ile nyumbani kwa Diamond Platnumz, jambo ambalo lilitilia mashaka watu wengi na wengi wakaamini Naseeb Junior kaja na dada wa kazi tu na kwamba Tanasha hajaja kabisa Tanzania kwa sababu hajaonekana na yeyote kati ya watu wa WCB Wasafi. Lakini pia ilizidi kutia mashaka kwa sababu muda wote ambao Naseeb Junior anapokuwa na Diamond Platnumz na watu wengine wa familia yake, basi alionekana kuwa mwenye wasiwasi sana na kuto kujiamini, huku wengi wakidai hamna chemistry at all kwa sababu Naseeb Junior hajawazoea kabisa watu wa WCB Wasafi, na hivyo wengi wakasema wana wasiwasi kama atakuwa na raha kabisa kwa sababu hakuna hata mmoja ambaye amemzoea. Sasa jana kuna video ambayo imevuja ambayo unaiona hapo ikiwa inamwonyesha stylist wa Diamond Platnumz Noeli akiwa na Tanasha Donna. So means Tanasha pia yupo Bongo, lakini hajataka kabisa kujiassociate na drama za WCB Wasafi, ndio maana amemwacha Diamond Platnumz apate airtime na NJ, huku hii ikimpelekea mwanamama wa South Africa Zari the Boss Lady kuvurugwa na kuanza kufanya drama drama za hapa na pale, mara wa DM akina Gigi, na of course wengi pia wamedai yote ni kwa sababu ya uwepo na airtime ambayo anaipata NJ, kwa sababu mwanzo alijaribu kumtumia Tiffah kwa kushare video ya Diamond Platnumz kwenye ukurasa wa Tiffah, ikiwa ni funny video ambayo Diamond Platnumz alikuwa akimtania Tiffah, na yote tu ni kwa sababu alitaka tension ihamie kwake, lakini hilo halikuweza kufanikiwa, hivyo akaamua kuchagua another kind of drama kwa kuamua kumDM Gigy Money. Na Gigy Money mnamjua huwa hapo ya boy kalivalia njuga, kila muda anaingia live kuchamba kwa sababu tu ya hiyo message aliyotumiwa na Zari. Muda mwingine amwambie Zari, muda mwingine awambie wabongo taflani tupu, na vitu vimekuwa vingi mno kwenye mitandao ya kijamii. Of course watu wengi pia wamempongeza mwanadada Tanasha Donna kwa kuwa wakitofauti sana, kwamba hajaruhusu drama na watu wa WCB Wasafi wamtumie kwa namna yoyote, kwa sababu ni kawaida yao ukiwa hujiamini na unapenda kuwapa airtime wanakutumia kupata kiki. Of course wengine wanasema ingekuwa Zari angetembea na Diamond Platnumz sehemu tofauti tofauti ili apate gigs na vitu kama hizo. Of course pia watu waanze kuzizusha zile za wao kurudiana, lakini Tanasha hajataka hayo na amekuwa busy kabisa na watu wake wengine kabisa. Of course ana ukaribu na Noeli, Noeli ana ukaribu na mastaa wengi sana, ukiacha yeye kufanya kazi na Diamond Platnumz. Niambie mtazamaji, huna lipi la kusema kwa Tanasha na lifestyle ambayo amechagua kuipresent kwa watu baada ya kuachana na Diamond Platnumz? Tafadhali lifunguke ulilonalo wewe hapo kwenye comment section, na ninakuhakikishia nitapita hapo kulisikia ambalo uko nalo wewe kuja kwangu mimi. Nakwambia tu mie langu jina ni Bi Aisha. Nafurahi na kukushukuru kwa sapoti yako. Tafadhali endelea kunipa sapoti kwa kusubscribe hapa, weka on notification yako uwe wa mwanzo kupata update pindi tu nitakapoposti video yangu yoyote mpya. Kwa sasa sina la ziada, nikutakie siku njema na kwa heri.